Baada ya ushindi wa tuzo tatu za Channel O kwa Diamond Platnumz mwaka 2014, jina la Tanzania lilikolezewa wino kwenye headlines za Africa baada ya Idris kutoka Tanzania kushinda kwenye jumba la Big Brother Africa 2014.
Peruzi popote, wakati wowote. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Hatimaye Idris aliwasili Tanzania akitokea Johannesburg, South Africa baada ya huo ushindi saa 1 usiku Desemba 10, 2014 na kupokelewa na mama yake pamoja na Watanzania wengine ambao walijitokeza katika uwanja wa ndege Dar es Salaam. Ayo TV na millardayo.com zilikuwepo pia kuhakikisha kila kinachotokea kinakufikia na wewe uliye mbali. Tulipata nafasi ya kuyasikia machache ya Idris kabla ya kwenda kupumzika. Okay, mambo vipi Idris?
Safi safi sana.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante, asante sana. Ni nyinyi.
Na maswali machache sana kwa ajili yako.
Yeah.
Ulitarajia ushindi?
Nilijua nafika top 5 obviously, lakini ushindi ilikuwa ni juu yenu. Ndio maana mwishoni nikasema kabisa inawaachia sasa nyinyi, nimekaa kwenye mikono yenu, mkiamua kunifanya niwe mshindi, hiyo ni juu yenu tu.
Okay. Okay, after top 5 kuna time kabisa uliona okay, nashinda hii.
Yeah. Yeah. Yeah, mara moja.
Mara moja. Time gani ilikuwa?
Yeah. Nilipomwamshia Tayo afu akatulia, nikasema basi basi, kumbe kuna saa inaweza kunyamaza basi tu.
Okay.
Yeah.
Umekwenda Big Brother ghafla sana, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama ungeweza kwenda Big Brother Africa.
Yeah.
Uliwahi kufikiria?
Nimefikiria kama miaka 2 hivi nyuma, nikafikiria siku moja afu kabla nikasikia kuna interview, nikasikia kuna All Star, nikasema kama itakuwa All Star basi nitaenda nafuata, lakini kama sio All Star mimi naingia.
Okay.
Kwa hiyo yeah, I had the motive, yeah, I did.
Sawa sawa.
Yeah.
Najua ulikuwa unafanya kazi nzuri sana ya kupiga picha.
Ndio.
Utaendelea na kazi yako pia vile vile?
Naendelea na kila kitu. Mimi bado Idris tu vile vile. Ila sasa hivi I'm just enhanced, nimekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nategemea kufanya mambo makubwa zaidi.
Swali la mwisho, unasikika kwenye countdown ya Amplifier sasa hivi.
Yeah.
Unataka kumwambia nini mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, amezunguka siku nzima, ameshindwa kupata chochote?
Niangalie mimi nakuja.
Eh?
Nakuja.
Akuangalie wewe.
Na niangalie mimi.
Na yeye kwenye maisha yake ambaye ana fight kutoka bado.
Na miaka 21. Tuko pale pale. It's all about wewe una nguvu gani, unataka kufanya nini, unaweza ukafanya chochote unachoweza kutaka wewe. Hamna mtu yote anaweza kuambia chochote, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilikuwa naambiwa kwamba ni watu ma superstar tu ndio wanaweza kuingia Big Brother, watu wakubwa. Nimeingia kwenye Big Brother, nime fight na watu wakubwa kama Trezeguet, Maki tu, watu ambao ni ma superstar nchi walizotoka. Lakini in the end of the day I'm a bigger man. Yeah, it's just about personality.
Okay.
Ni personality yako tu wewe mwenyewe ndio utaweza kuwa mkubwa.
Swali moja la mwisho kwangu limeongezeka.
Yeah.
Umepata nafasi ya kuingia kwenye internet ukaona utani wa watu jinsi ambavyo wanakutania, wanasema wengine ndugu zako.
Nimesikia. Hawaendelee. Mimi mkubwa.
Thank you so much for your time, bro.
Thank you, thank you so much. Thank you.
Baada ya kumalizana na waandishi wa habari na Watanzania wengine kwenye uwanja wa ndege, Idris aliondoka na familia yake kuelekea kwenye hoteli Dar es Salaam kwa ajili ya kupumzika kabla ya kukutana tena rasmi na waandishi wa habari. Kaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kupitia Facebook, Twitter na Instagram.com/millardayo, jina hilo hilo la Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram ili kufahamu yote ambayo yatatokea, yote ambayo atayasema Idris kwenye mkutano na waandishi wa habari.